Okay. Kuna siku nilikuwa ninachoma shamba. Unaweza kuona shamba langu ndio hili nilikuwa nimelichoma. Kwa bahati mbaya nikachoma mti wa parachichi, mti wangu mpendwa kabisa huu niliuchoma, majani yake yote ikabidi tu niyafyeke fyeke. Ni haya hapa yamekauka kauka, ikabidi tu niyafyeke niyakatilie mbali. Ndio haya. Kitu ambacho nimejaribu kufanya ndio mti wenyewe ni huu, nimejaribu kuprune na kutafuta sehemu ambazo ni hai zibaki kwenye mti. Na huko mbele nimejaribu kukata kupo namna hii. Kwa hiyo huko mbele nimekata kata kupo namna hii. Sasa ninajaribu ku make sure utaishi kwa namna yoyote ile. So kuna mahali utaona kwa mfano hapa kichubua hapa, ukichubua kwenye huu mti, ngoja nikuonyeshe. Ukichubua kwenye huu mti utaona kuna namna fulani kuna maisha hapa. So pia maisha yaliyobaki kwenye mti yamebaki ndio hapa. Hapa ndipo maisha yalipo, huko kwingine kote kumekufa. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba kuna kazi sana. Kwa hiyo ninajaribu kufufua huu mti. Huku mbele kuna vinani vilikuwa vimeshaanza kutoka toka vimaua maua. Kwa sasa tunakaja kujaribu kufanya mti huo umefufuka, uwe una maisha. Si kama tutaweza. Mti wenyewe ndio huu. So nitakuwa nawapatia feedback nini kinaendelea, kama mti utafufuka au la. Yaliyobaki majani ya kutengeneza msosi ni haya tu kwa ajili ya photosynthesis. Inabidi tuweke maji ya kutosha kila siku. Kwa hiyo nimwagilie maji hapa chini, nimeweka na haya majani hapa ili maji yasipotee kiurahisi. So nitakuwa nawaletea feedback kila wiki nini kinaendelea. Niko na ndoo yangu hii hapa, nafuata maji na mwagilia.